Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo tunaendelea na mapishi yetu ya Zanzibar Mix, tuko part 2, na kwa mapishi ya leo tunafanya kachori. Kwa kachori tutatumia mbatata, tutatumia pilipili ya unga na bizari ya manjano, pilipili ya kijani kama utataka, majani ya giligilani, kitunguu thom na tangawizi na ndimu. Okay? Mimi naanza kuchemsha mbatata, nimeshazimenya lakini nimeweka maji kiasi tu, sitaki kumwaga maji. Mbatata zangu zikisha kuiva napenda maji yakauke na mbatata pamoja. Hiyo ni mimi pia napenda kufanya, lakini kama mwenyewe unapenda kuchemsha alafu ukamwaga, it's okay. Okay, alafu hapa jiko langu bado liko limoto, sijalizima. Nimeweka nini bizari ya manjano na pilipili ya unga, alafu nitatia na ndimu. Nataka ndimu yani ikaukie humu ndani na huu moto, ndio maana sijataka kumwaga maji na sikutaka kuondosha kwenye moto. Alafu utaweka na kitunguu thom na pilipili na sorry na nini kinaitwa kitunguu thom na hii tangawizi mbichi. Okay. Samahani, wakati mwingine maneno hayaji. Alafu na majani ya giligilani kama utapenda, kama hupendi haina tofauti yote. Mimi napenda harufu yake. Okay. Alafu kama hivyo nangoja mpaka ndimu yangu ikauke kwa sababu sitaki kachori ndani ziwe zimaji. Na kisha kuwa bado zimoto utazisaga mpaka madonge yote yametoka. Na kwa wale wanaojua, hizi kachori pia zinapikwa katika miji ya India, Pakistani, Fiji, yani subcontinent zote za India, lakini kachori zao ni tofauti na kachori zetu. Majina tu ni sawa sawa, lakini kachori zao ni nyingine kabisa. Lakini kwa wale wasiojua na kama hamtaki kujua, hizi kwetu sisi ni kachori, sitaki kuwababaisha. Okay? Okay, alafu utangoja mbatata zako zipoe. Zikisha kupoa utaanza kufanya madonge kama makubwa, yani kiasi, kama unataka makubwa au madogo, utaendelea kufanya makubwa au madogo. Na kwa kachori inaliwa sana pamoja na Zanzibar Mix. Unaweza kula pembeni peke yake bila kufanyia Zanzibar Mix. Yani unaweza kunywa kwa chai jioni, unaweza kutumia kwa chakula cha asubuhi cha yani na chai, au unaweza kuweka chakula cha pembeni. Yani ni chakula cha aina cha wakati wowote mwenyewe ukipenda. Na pia ndimu, usitie ndimu sana ikawa nyingi mpaka ikawa yani kali na ina nini. Unataka ukitia vitu vako, viungo vako vote viwe viko sawa sawa. Okay? Ukimaliza utafunika mpaka time ya kupika. Kwa sasa hivi tunaanza kufanya unga. Unga mimi nimetumia nusu kikombe unga na nusu kikombe maji. Nilikuwa nataka kuona kama itakuwa sawa sawa, na natia kidogo na bizari ya manjano kupata rangi, lakini kama hutaki huna haja ya kutia. Na nimeongeza kidogo maji kijiko kimoja kwa sababu nilikuwa nataka unga wangu uwe mwepesi, lakini usio mwepesi sana. Na pia unaweza kutumia unga wa dengu ukachanganya, au ukafanya wa dengu peke yake, au ukafanya wa ngano peke yake, inategemea mwenyewe utakavyopenda. Okay, lakini usitie mayai. Unajua ukitia mayai time ya kupika yanafanya mapovu, utakuwa zile kachori hata huzioni ndani. Itakuwa mayai yani hayana umuhimu humu ndani kama, lakini kama unataka mwenyewe utatia mayai. Okay, unaona unga wetu ushakuwa mzuri hivi kiasi, yani sio mwepesi sio mzito. Okay, na kama utataka kutia chumvi utatia chumvi, lakini pia sio lazima. Lakini kama utafanya unga wako mzito itabidi utie chumvi kidogo, maanake ukila utahisi. Lakini kama ufanya unga wako mwepesi chumvi sio lazima. Okay? Haya, sasa hivi time ya kukaanga. Mafuta hakikisha ya moto. Tunatia kachori zetu kwenye unga huu. Alafu natumia mkono, lakini kama unataka kufanya kwa kijiko, kama una wasiwasi utafanya kwa kijiko kutia ndani ya mafuta, na uhadharishe mikono ya vidole vako. Mimi mara nyingi huishia kutia vidole ndani ya mafuta. Na kwa wale wenye kucha refu pia mtahadhari na kucha, manake zitaungua humo ndani. Okay, na kwa kachori hatuzipiki muda mrefu, utapika kiasi dakika 3 upande mmoja na 3 upande wa pili, kwa sababu vitu vyote vya ndani vishaiva. Kwa hivyo huna haja ya kuzipika sana, yani muda mrefu, na hamna haja ya kuweka rangi. Sijui kama unaweza fanya rangi ya brown, sijui wallahi. Okay. Basi hivyo ndo Tayari karibu tutamaliza, tutageuza upande wa pili na kachori zetu zitakuwa ndo kama hivyo, ndo kama mnavyoziona. Na ya nashukuru sana na mngojee, bado kuna mishikaki inakuja na mbatata za urojo. Na hizi video zote nimezifanya siku moja, lakini inachukua muda mrefu sana yani kuzitengeneza na kutia sauti. Najua saa nyingine nakuwa ninatia alafu nikisikiliza naona sivyo, nafanya tena, basi inaweza kunichukua siku yani masaa mimi kufanya kazi hiyo, lakini alhamdulillah na improve na yani nafurahi kama naweza kukusaidieni. Kwa hivyo mungojee na nyingine zitakuja, na kachori zetu ndo kama hivyo mnaziona tayari. Na asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar.